Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, inakuwaje? Bila shaka mko poa na still mnaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, miongoni mwa comedian ambao wanafanya poa katika industry ya uchekeshaji, basi hatuwezi kosa kumtaja Kingwendu. By the way, tunafahamu kwamba kuna comedian wengi ambao wanafanya poa, lakini listi ya top 5, yani ukipanga tano bora, basi huwezi kosa kumtaja mtu mzima Kingwendu. Bana, ni noma sana, lakini this time around pia tumekuletea moja kati ya clip ambazo zina trend sana mtandaoni. Ni clip mpya ambayo imedropishwa na mtu mzima Kingwendu, lakini all in all ni kuhusiana na kuwafundisha watu ambao wanadili sana na watoto ambao ni wanafunzi. By the way, tunafahamu kuna watu wazima ambao wanapenda sana wanafunzi. Kingwendu amekuja kutuonesha the way ambavyo watu wengi wanafanya na madhara yake. E bana, moja kati ya vitu ambavyo vinapewa kipaumbele sana katika serikali yetu ya sasa ni wanafunzi, na Kingwendu akaona atumie fursa hii kuweza kufundisha kwa watu ambao wanawapenda sana wanafunzi. So Kingwendu katika pita pita zake akapaki ndinga yake akiwa kama doni fulani hivi, lakini alikuwa amepaki karibu na shule, na end of the day akatokea mwanafunzi akaanza kumapproach. By the way alikuwa anamhadaa hivi design kama alikuwa amempa pesa nyingi, na end of the day mwanafunzi alikuwa na misimamo. Moja kati ya vitu ambavyo alimuuliza Kingwendu ni kwamba "Bana, wewe una mtoto?" Kingwendu alisema hajabahatika kupata mtoto, lakini mwanafunzi alirudia tena kumuuliza, endapo ungekuwa na mtoto na pia ni mwanafunzi ukakutana na mtu anamwagia mapesa, by the way anamapproach kama wewe ambavyo unaniapproach, nini ambacho ungejisikia? Lakini ni moja kati ya maswali magumu ambayo aliulizwa Kingwendu, na moja kati ya vitu ambavyo Kingwendu pia alitakiwa acalm down bwana, lakini end of the day akatokea pia msamaria mwema akamwambia, bana Kingwendu, wewe ni mchezo wako wa kuwalaghai watoto, end of the day unajichukulia pointi tatu bana. Kingwendu alimind kinoma noma kwani alianza kujitetea na kusema bana, mimi namfundisha vitu vingi vya shule, all in all ni kwamba hamtongozi. Bana, ni moja kati ya video clip ambazo zina trendi na zinafundisha kinoma noma. E bana, mimi sina mengi sana, lakini nilikuwa nimekuletea wewe updates ambayo ina trend sana mtandaoni pamoja na video clip za Kingwendu. All in all ni kuhusu kufundisha masuala mazima ya watu kuwaheshimu, kuwaogopa pamoja na kuwapenda wanafunzi. E bana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili ujihakikishie kutopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kudrop comment yako hapo chini kama una chochote ambacho ungependa kukizungumzia, na usisahau pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Shafii Da Honest. Bana, mimi na sign out muda huu, tutakutana tena muda mwingine tena na habari nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumeki headline. Inazungumzia habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Bana, bye bye, hivyo yani.